Habari za wakati huu. Leo niko hapa tuzungumze kuhusu kinembe au kuhusu kisimi. Nimeona nije na makala hii kwa sababu wanaume wengi sana hawafahamu kinembe ni nini, hawafahamu kinembe kiko wapi na hawafahamu kazi yake. Kadhalika wanawake wengi sana wanakuwa hawafaidi, hawafurahii mapenzi kutokana na kuwa kwenye mahusiano, ndoa na wanaume wapuuzi, wanaume wajinga ambao hawafahamu kisimi, kinembe kiko wapi na kina kazi gani kwenye mapenzi. Ndugu zanguni, mwanaume, fahamu ya kwamba ili mwanamke wako afurahi, ili mwanamke wako akojoe kwenye mapenzi, ni lazima ujue kisimi kiko wapi, ujue namna gani ya kucheza na kisimi, ujue namna gani ya kwenda nacho vizuri kabisa. Ni bahati mbaya kwamba wanaume hawafahamu. Ndugu zangu ni wanaume, fahamu ya kwamba katika mwili wa mwanamke kiungo pekee ambacho kipo kwa ajili ya kumpa mwanamke furaha, kipo kwa ajili ya kumfanya mwanamke akojoe hata mara 2, 3, mara 10 ni kisimi, ni kinembe. Fahamu ya kwamba kichwa cha uume kina mishipa zaidi ya 8,000 imejaa pale kwenye kichwa cha uume kwa ajili ya kuleta raha, kuleta msisimko, kuleta manjonjo kwenye mapenzi. Sasa kinembe kina mishipa ya fahamu, kina miishio ya mishipa ya fahamu zaidi ya 10,000 imeenda pale kwenye kisimi na kwenye kichwa cha kisimi. Kina mishipa mingi sana ambayo ndio inampa mwanamke zile furaha, ndio inamfanya mwanamke akojoe. Kwa hiyo usipojua namna ya kucheza na kisimi mwanaume, utakuwa umekwisha kabisa. Hakuna ambacho utakachokuwa unafanya. Ndugu zangu ni wanaume, kisimi katika maeneo ya siri ya mwanamke ukeni pale, pale kwenye mavuzi pale, ukishavua nguo utaona yale mavuzi yamekaa kama pembe tatu hivi, alafu kwenye ile maumbile ya uke, yale mashavu ya uke ya kushoto na kulia. Kumbuka kuna mashavu ya nje yale makubwa, alafu kuna mengine madogo yapo kwa ndani. Sasa hapa juu kabisa kwenye makutano kati ya mashavu ya nje na mashavu ya ndani, sasa kuna kinembe ndo kiko hapo, kisimi ndo kipo hapo. Utaona kama kuna kitu kama kaume hivi kadogo kamejificha kwenye kuna ngozi fulani hivi ambayo pia iko hapa juu hapa, hapa kwenye makutano ya mashavu ya nje ya kushoto na kulia, kuna kangozi fulani kako hapa ambako kamelala juu ya kisimi, kamefunika kisimi. Mwenyezi Mungu alivyoumba ni kwamba hako kangozi kazi yake ni kwamba kanakuwa kanafunika kile kisimi ili mwanamke anapokuwa anatembea, anapokuwa amevaa nguo, anapokuwa anafanya shughuli yoyote, kile kisimi kisiguswe, kisisisimuliwe, na ili kije tu kisisimuliwe na wewe mwanaume kwenye mapenzi. Sasa ukiangalia hapa sasa utaona kisimi ni kidude kidogo tu kama uume mdogo ambacho kinakuwa kimelala ndani ya hiyo ngozi hapo kwa juu hapo. Sasa kisimi, sasa mwanamke anapokuwa na hisia, unapomchezea vizuri kisimi chake kitasimama. Kile kisimi kinasimama, kinakuwa kigumu kama uume wako ukisimama. Sasa kile sasa kikisimama kile sasa Kinakuwa na damu nyingi sana, inakuwa inazunguka pale, mwanamke anasikia raha. Sasa chezea kisimi, tumia mkono wako, tumia kila kitu chako, chezea kisimi. Wakati unakichezea kile kisimi na kidole, hakikisha unaenda taratibu, unaenda utumie nguvu, na sio unaanza yani unashika kisimi, yani unakivutavuta, unatumia nguvu kubwa, hapana. Kumbuka kisimi kina mishipa ya fahamu zaidi ya 10,000. Ni kitu laini sana. Ni kitu ambacho kinahitaji tu kiguswe taratibu kwa juu juu. Yani unazungusha na kile kisimi kikisimama, utaona kabisa ni kitu kama kijiume hivi, kama uume mdogo hivi umesimama. Sasa wewe cheza pale kwenye kile kichwa, gusa pale juu taratibu, ukiwa unazunguka kutoka kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo zunguka pale taratibu, kwenye kile kichwa cha kisimi, unashuka paka pale kwenye shavu lake, ukiwa pia unachezea kidogo kwenye shavu la ndani, taratibu tu kwa juu juu tu taratibu, yaani kama vile unapangusa hivi, unaenda shavu la ndani yote mawili, mashavu ya nje, unachezea ule uke wote. Kumbuka wakati unafanya haya mambo, ulimi wako, mdomo wako unafanya kazi zingine. Wakati unachezea kisimi na kidole, kuwa unanyonya nyonya chuchu. Nyonya chuchu, taratibu kwa ulimi wako, taratibu kwa juu pale, huku ukimtamkia maneno mazuri, baby, we ni mtamu, we ni mzuri, nakupenda na kadhalika, huko. Kwa hiyo kuwa unafanyafanya huko, kuwa unafanyafanya huko kwenye chuchu, shingoni, masikioni, kitovu, katikati ya mapaja, mapaja yenyewe, mtomase tomase, sehemu zote za mwili. Unapokuwa unachezea hivyo kisimi pamoja na kuchezea sehemu zingine za mwili kimahaba, taratibu, bila nguvu, mwanamke anaweza akakojoa. Wanaume wengi wanadhani ya kwamba ile unaingia chumbani, unavua nguo, unaanza kuingiza, hiyo sio mapenzi. Na wanawake wengi hata nao waona, wananiambia hawafurahii, wanaumia, sema tu wanafanya kwa ajili ya kumridhisha mumewe. Kwa hiyo mwanaume, ili usifeli, hakikisha kwamba unacheza na kinembe cha mwanamke wako, chezea mwili wa mwanamke wako hata nusu saa, hata lisaa, mwanamke akojoe. Mwanamke anaweza akakojoa hata mara tatu bila wewe kuingiza uume wako. Kuingiza uume sio kila kitu, sio kwamba ndo mapenzi, la hasha. Raha ya mwanamke haipo ndani kule ya uke, iko pale kwenye kinembe tu. Cheza pale, tumia muda mwingi kucheza pale, na mwanamke wako atafurahi, utamfurahisha kabisa kabisa. Nimeona nielezee hivi ili wanaume kwa kweli mfunguke, muweke nguvu kubwa kwenye kucheza na kisimi na sio kwenye kutumbukiza uume. Fahamu ya kwamba pia unapokuwa unachezea pale, pia kumbuka pale kuna tundu la uke pale unakoingiza uume, lakini kwa juu pia kuna katundu ka mkojo panakotokea mkojo. Sasa wanaume wengi pia wanapokuwa wanatumia mkono au wanatumia uume, wakati mwingine wanagusa ile sehemu ya kutolea mkojo. Sasa ukigusa sehemu ya mkojo inauma sana, mwanamke atakuwa anaumia, atakuwa hafurahii mapenzi, na atakuwa tu yani yupo tu kwa sababu anaumia, hafurahii. Kwa hiyo ndugu zanguni wanaume, jifunzeni sana namna ya kucheza na kinembe. Tumia muda mwingi kukaa kwenye kinembe. Tumia muda mwingi kumpa hisia mwanamke wako. Tumia muda mwingi Kugusa gusa mwili wa mwanamke wako. Na kutaka kuona picha ya hivyo vitu, kinembe kiko wapi na nini, nina kitabu changu kinauzwa shilingi 7,000. Ukikihitaji, basi utaniandikia ujumbe kwa WhatsApp kwenye namba 0759 710 680, ukisema unataka kitabu, na mimi nitakutumia namba za kulipia. Utapata kitabu uweze kuona kabisa kinembe kiko wapi, kinafananaje, kama hujawahi kukiona. Asanteni sana. Kama we ni mgeni kwenye channel hii, basi bonyeza neno subscribe ili uwe mwanachama wangu. Nitakapopandisha video zingine nzuri zaidi ya hii, uwe wa kwanza kuziona, maana makala ni nyingi zitapanda hapa za mahusiano na mambo mengine bila kificho.